Unatuunganisha pamoja kutoka pande zote za dunia. Pande zote za dunia. Habari na matukio yenye uhakika 100% kwa kugusa nyanja zote muhimu. Masaa 24 siku 7 za wiki, mwaka mzima. Hii ni 101.3 El Olama FM.
Shalomu mtu wa Mungu ambaye umekuwa ukitufuatilia sana kwenye vipindi vyetu vya Saa ya Uponyaji kwa njia ya imani, na leo kwa mara nyingine tena tunakuja kushuhudia ama kuonyesha ni jinsi gani Mungu anaendelea kuwatendea baadhi ya watu ambao wanakuja kukanyaga madhabahu ya mtumishi wa Mungu, mtume na nabii Anthony Mkane. Safari yetu leo imetutoa kutoka Makambako kwenye viwanja vya Forward in Faith hadi kuja Parangawanu. Ni safari ndefu kidogo, kilomita zaidi ya 40. Tumekuja kwa ajili ya kukuonyesha ni jinsi gani Mungu anazidi kutenda miujiza yake kwa kumtumia mtumishi wa Mungu Anthony Mkane. Safari yetu inatuleta ili tukutane na mama mmoja ambaye ana akili wazi ni jinsi gani Mungu ameweza kumtendea baada ya kuja kwenye madhabahu ya mtumishi wa Mungu Anthony Mkane. Mama alikuwa amepoza mkono pamoja na mguu, na ni tatizo ambalo amesumbuka nalo si chini ya miaka miwili, lakini alipokanyaga madhabahu ya mtumishi wa Mungu, kiukweli huwezi kuamini mambo yalibadilika. Sasa mama anakili wazi na kushuhudia ukuu wa Mungu kupitia mtumishi wake Anthony Mkane kwamba mama sasa anaendelea vizuri, kule kupooza hakupo tena. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza naye, na hapa sisi tuko nyumbani kwake kabisa. Tutaingia ndani, tutazungumza na mama, atatupa ushuhuda na atatueleza ukweli kabisa nini kilitokea, mahangaiko yake ya kuhangaika na tatizo lake hadi hapa, na wazo la kupata ni namna gani anaweza akakutana na mtumishi wa Mungu. Basi leo tunasema mbivu na mbichi, lakini kwa wewe ambaye umekuwa ukihangaika na kuteseka na matatizo mbalimbali na wala hauelewi ni jinsi gani unaweza ukapata ufumbuzi wa tatizo lako, basi sisi tukwambie kitu kimoja, mtume na nabii Anthony Mkane yeye ni msema badala ya Mungu, anakuambia kila kitu kinawezekana kilichoshindikana kwa binadamu. Umepooza, umeparalaizi, basi onana na mtumishi wa Mungu, mtume na nabii Anthony Mkane. Unaweza pia ukampigia simu ama kumtumia meseji kwenye 0756 7000 21. Sasa safari yetu tunaingia ndani na hapa tuko Parangawanu, kijiji mbali kabisa kutoka Makambako. Ungana nasi uweze kushuhudia nini kinakwenda kutokea ama jambo gani tunaenda kuzungumza na mama humndani ambaye Mungu amemtendea.
Akida moja alimwendea Yesu akamweleza juu ya mtoto wake, ya kuwa mtoto wake anaumwa yu hali ya kufa. Akida moja alimwendea Yesu akamweleza juu ya mtoto wake, ya kuwa mtoto wake anaumwa yu hali ya kufa. Yesu akajibu,
Kwenye 0756 7000 21, 0756 7000 21. Hiyo ni namba ambayo utamtumia ujumbe mfupi wa maandishi mtume na nabii Anthony Mkane kwa kueleza tu kile ambacho kimekuwa kikikutesa kwenye maisha yako. Lakini kama wewe Mungu amekutendea ulipoanza kutusikiliza, kusikiliza vipindi vyetu na kuja kanisani, Mungu amekutendea. Umeona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako tangu tu ulipoanza kuhudhuria ibada zetu na kusikiliza vipindi vyetu. Basi usisite kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi ama kupiga simu kueleza ni jinsi gani Mungu amekutendea na ulikuwa unapitia changamoto gani, kwa sababu maandiko yanasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo kupitia neno la ushuhuda. Sasa moja kwa moja twende tumsikilize mama hapa kutoka Parangawanu, tuweze kumsikia ana lipi la kusema kwa yote ambayo Mungu amemtendea kwenye madhabahu ya mtumishi wa Mungu mtume na nabii Anthony Mkane. Mama, Bwana asifiwe.
Amina.
Unajisikiaje na hali mama?
Najisikia hali nzuri.
Watu ambao wanatusikiliza kwa sasa wanatamani kukusikia kwa majina yako. Unaitwa mama nani na pia majina yako ya kuzaliwa?
Mimi naitwa Esteria Mkalisi, ninaishi Parangawanu.
Mama, una familia yako, tujifunze kitu. Una watoto wangapi mpaka sasa? Maana nikikutazama mama, umri umeenda na si vibaya, baadaye utatuambia una miaka mingapi.
Na watoto wawili. Mmoja anaitwa Upendo Mjengwa, mwingine anaitwa Neema Mjengwa.
Mama, umri wako ni miaka mingapi?
Umri wangu ni miaka 65.
Miaka 65, miaka imeenda kweli kweli, na mwaka wa kibiblia mama bado hujafika. Hakika Mungu amekutendea mema kabla hata miaka yake 72 hujaifikia. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Sawa.
Mama, kilichotuleta hapa ni namna vile tu ambavyo Mungu amekutendea, na tulivyosikia historia yako, tulivyosikia taarifa zako, tabu uliyoipitia kwenye changamoto yako ya miguu, ambako ulipoamua kuja Makambako kwa mtumishi wa Mungu Anthony Mkane, na ukapokea maombezi na ukapata uponyaji pia. Hichi ndicho ambacho sisi kimetuleta ili watu wengine pia nao waweze kusikia ushuhuda wako, waweze kusikia haya ambayo umeyashuhudia kwetu. Tunataka na dunia isikie, tunataka na dunia ione haya yote ambayo Mungu ametutendea. Lakini kabla Mungu hujasimulia vile alivyokutendea, tuambie mama, changamoto yako ya miguu ilianzaje, kwa namna gani?
Mimi nilikuwa napika jikoni.
Lengo nataka kuchemsha mahindi, nikajikuta tayari naishiwa nguvu.
Unapotaka tu kuchemsha mahindi.
Nikakuta naishiwa nguvu. Kwa hiyo nilikuwa jikoni.
Ndio.
Ikabidi nitambae kutoka jikoni,
Yaani uliishiwa nguvu, ulianguka kabisa.
sikuanguka.
Sawa.
Ikabidi nitambae kutoka jikoni mpaka naingia hii nyumba kubwa. Basi nilipofika ndani nikalala. Nilivyolala kidogo nikaona hapana, ngoja nimpe taarifa wifi yangu.
Ndio. Na hiyo ilikuwa mwaka gani?
Kwa mwaka 2023.
Sawa, ndio.
Sasa 24.
24, sawa.
Niliugua mwezi wa 12.
Okay.
Kwa hiyo sasa nimemaliza mwaka.
Mwaka. Okay.
Basi nikamwita wifi yangu. Kwanza nikamwambia usije, mimi nakupa taarifa tu. Akasema hapana, nakuja.
Ndio.
Manake naye alikuwa anaumwa. Kwa alijikongoja, akafika akakaa hapo nje.
Ndio.
Nilichukua muda, alikaa mpaka anachoka. Baadaye ndio nikapata nguvu.
Aha, kwamba alifika sasa amekuita utoke ndani uje nje.
Siwezi. Ikabidi nikae muda. Nilivyokaa muda ndio nikaamka. Nilivyoamka nilitambaa mpaka nakuja nafungua huo mlango wa nje huo. Ndio wifi yangu.
Ndani ya nyumba hii.
Hii ndio wifi yangu akaingia.
Sawa.
Alivyoingia wifi yangu akasema inabidi nitoe taarifa kwa wenzangu.
Ndio.
Ndio akapiga simu kuwajulisha wanandugu, baadhi ya wanandugu ndio wakaja.
Ndio.
Walipofika hapa, nilitoka hapo nje hapo kwenye ua hapo. Nikawaambia nye mwenzenu saizi nimepona, mjiende yake.
Ulipata nguvu kwa wakati huo.
Nguvu kabisa kaka. Baada ya nikawaambia jamani, siwezi hata kusimama saizi, naomba msaada wenu.
Ondoke. Mara ya kwanza unapowapa ripoti uliona uko safi.
Niona niko safi.
Ndio.
Nikaona sina nguvu. Basi ikabidi sasa waje wanisaidie, ndio ikabidi waanze kutafuta gari.
Ndio.
Sasa huku magari kawa shida.
Ikawa ni changamoto.
Kwa hiyo akasema hapana, ngoja tumweke kwenye pikipiki tu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikaa mbele, kwa mtu alikaa nyuma, ndio wakawa wananipeleka kwenye kituo cha afya kule mlikopita kule.
Wakakushikilia.
Ndio alinipeleka kule, ndio nienda kulala kule, nikashinda kule.
Sawa. Ndio.
Siku ya pili yake ndio nikawa naondoka naenda kukaa Ikonda. Ndio nimeenda kule kupata matibabu
Nataka nijifunze kituo cha afya ulivyoenda walisema una changamoto gani?
kulingana na tatizo jinsi nilivyojieleza. BP.
Sasa sijui niseme BP au niseme nini? Si tumezoea kusema BP.
Tumezoea kuiita BP. Tuseme pressure wala usija.
Labda pressure au BP.
Ndio.
Ndio hiyo niliyokuwa nayo.
Mhm. Sawa.
Ndio baada ya hapo siku ya pili yake tukaondoka kwenda Ikonda.
Kwenda Ikonda. Bado imekukamata.
Bado imenikamata.
Mm.
Nilikuwa siwezi hata kusimama nitembee.
Mm.
Kufika kule wakashughulika shughulika. Kule nilikaa wiki moja.
Mm.
Tunapoenda kwenye mazoezi walikuwa wananichukua kwenye kigari.
Mhm.
Maana nilikuwa sina uwezo wa kusimama.
Ndio.
Baada ya kumaliza hilo wiki moja ndio nikawa nimerudi huku nyumbani.
Mm.
Niliporudi huku nyumbani tulilala tu. Siku ya pili yake tuliondoka kwenda Wanging'ombe.
Mm.
Tulivyoenda Wanging'ombe, nilipofika kule wakaniambia itabidi ukae wiki moja
Kwa ajili ya mazoezi.
na matibabu.
Mm.
Kwa kweli pale nilikaa wiki moja.
Okay.
Baada ya kukaa wiki moja ndio nikarudi huku nyumbani.
Mm.
Nilivyorudi huku nyumbani wakanipangia kuwa kila baada ya wiki niwe naenda.
Kila baada ya wiki.
Nimeenda, nimeenda. Baadaye wakaniambia kila baada ya wiki mbili.
Mhm.
Nimeenda, nimeenda.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kwenda Ikonda gharama zilitumika nyingi tu. Kumbukumbu yako zilitumika kama shilingi ngapi? Safari ya matibabu ya Ikonda kutoka huko kuja huku tena. Mm. Mm.
Aha, kwenda Ikonda.
Mm.
Alinipeleka mwanangu.
Okay, sawa. Mm.
Alinipeleka mwanangu matibabu kule nilitumia bima ya afya.
Ndio. Bima. Okay, ndio. Sawa, ulivyoanza hapa mazoezi.
Nilipoanza mazoezi kulikuwa na lazima ya kutoa shilingi 5,000.
Mhm. Kwa kila mazoezi
Kila napoenda 5,000.
5,000. Mm.
Nilipoenda mara ya kwanza sikutoa kitu, ni ile bima tu, yani nilipokuwa naenda baada ya wiki mbili.
Ndio. Mm. Ndio.
Baadaye wakasimamisha hizo shilingi 5,000, wakawa natumia bima tu, manake na wao kulingana na utaratibu wao.
Mhm. Ndio. Sawa. Mhm.
Kwa hiyo nimeendelea na mazoezi. Nilivyoendelea na mazoezi, baada ya muda walipoona naenda vizuri na mazoezi, wakaniambia sasa tunahitaji mazoezi usimame.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimesimama, ndio nikawa naenda kuchukua dawa kila mwezi.
Mhm. Na maendeleo yako ulianza kupata nguvu kwenye miguu baada ya hayo mazoezi
Nilipata kidogo.
kidogo, sawa. Lakini bado ukawa lazima ushikiliwe.
Hapo nilikuwa natembea mwenyewe ila nachechemea.
Ndio. Sawa. Mhm.
Nilikuwa nachechemea. Kwa hiyo nilipokuwa naenda kuchukua dawa kila mwezi, nimechukua.
Mm.
Sasa baadaye nikamuuliza we mganga, mbona mwenzenu hii ganzi hii inanipa shida?
Ndio, ulikuwa unaona miguuni kuna ganzi.
Ganzi hata
Mm.
yani kutoka upande huu wote
Mm, upande mmoja.
upande mmoja.
Ndio.
Akasema sisi pale tulikuwa tunapatia dawa za pressure. Kwa hiyo dawa za BP tulikuwa hatujakuanzisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi tutaanzisha dawa za BP. Kwa hiyo hizo dawa za BP inabidi ulipie shilingi 30 kwa sababu hazimo kwenye bima.
Mm. Mhm.
Ndio nikawa nalipia shilingi 30,000.
Sawa sawa. Mhm.
Mpaka sasa bado naendelea kwenda kuchukua.
Bado naendelea. Na nataka pia nijifunze safari yako ya kutoka huku na kumtafuta mtumishi wa Mungu Anthony Mkane, nini kilitokea?
Pale alikuja mchungaji Erasto Mlagala.
Mm. Ndio.
Alipokuja yule mchungaji ndio akaniambia hapana, binamu yangu inabidi nikupeleke kwa huyo Anthony Mkane, manake nimeona watu wengi wanapata nafuu.
Mm. Mkane, ndio. Wanapokea uponyaji.
Nikamwambia hakuna shida, na mimi nitaenda nikapokee uponyaji huo.
Na kabla hujakubali kwenda kwa Mkane, kwa mchungaji, ulishamsikia yeye mapema? Ulikuwa unazisikia habari zake au ndio ilikuwa ni kwa mara ya kwanza unamsikia?
Nilikuwa nasikia Makambako kuna wachungaji ambao wanashughulikia swala hilo.
Ndio.
Sasa sikujua ni mchungaji nani.
Yupi? Okay. Siku mlionyanyuka na kwenda ilikuwaje? Siku mliofunga safari sasa kwenda kwa mchungaji.
Kwa mchungaji. Tuliondoka tu salama, tukafika mpaka kule salama, tulilala kwenye gesti, tukapokelewa vizuri bila shida.
Ndio. Baada ya kukutana na mchungaji, hapa tunataka tujifunze kitu. Baada ya kukutana na mchungaji, ulivyofanyiwa maombi, nini kilifuata tena kwenye afya yako?
Niliona ile hali ya kuchechemea imepungua.
Imepungua.
Nimeona ninatembea.
Yaani tofauti na mwanzo.
Tofauti kabisa. Tofauti kabisa.
Yaani unaona mabadiliko makubwa kabisa.
Mabadiliko makubwa. Maana wao wanasema mtu hawezi akapona kwa siku moja.
Ndio, ndio.
We mwenyewe fikiria, niliugua kwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo misuli hii mpaka ije inyoke itachukua muda kidogo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo saizi natembea.
Na vizuri kabisa. Nataka tujifunze kitu mama, tembea hapa hadi hapa hadi pale.
Natembea.
Eti ndio jamani. Hebu tolee meza hii mama, tembee tujifunze bana.
Kama mnavyoniona saizi natembea, nanyanyua miguu na watu wanabaki wananishangaa.
Ndio. Imekuwaje? Na mwanzoni ilikuwaje? Nataka kujifunza mwanzoni sasa.
Mwanzoni kabisa nilikuwa nachechemea,
Tembea yako ya mwanzo ilikuwaje kabla ya hii? Nipe mfano niweze kuelewa.
au nichukue na mkongojo niliyotengeneza.
Hapo safi kabisa. Jamani, mkongojo wa mama huko.
Nachukua
Sawa sawa mama, tuletee mkongojo. Jamani, haya ndo mambo ambayo Mungu anazidi kuyatenda kupitia kwa mtumishi wake Anthony Mkane. Mama anasema alikuwa hawezi kabisa kutembea, alikuwa na changamoto kweli kweli, lakini alipokuja kwenye madhabahu kila kitu kilibadilika. Bado tunaendelea kujifunza kitu, ni kitu gani Mungu anakitenda kupitia mtumishi wake pale Forward in Faith.
mkongojo huu niliomba nitengenezee mkono, maana nilikuwa siwezi kutembea.
Ndio. Ukawa unatumia mkongojo.
Mkongojo huu hapa.
Na tembea yako ikawa sasa mpaka
Mpaka miguu mitatu. Si miguu tu naongeza mguu wa tatu.
unaongeza mguu wa tatu.
Nilikuwa natembelea miguu mitatu.
Na unapokuja kanisani ilikuwa unatumia hii fimbo.
Sikuja na hii fimbo.
Ndio, ndio. Na kwa hiyo ulivyotoka pale kanisani ndo ukaanza sasa.
Kutembea mpaka nimerudi huku watu wameanza kushangaa, wanaona natembea. Na jana alikuwa Jumapili, nimeenda kanisani, ni mbali kidogo, huko mliko toka huko.
Okay. Aha. Hakika Mungu yu mwema. Nataka uniambie kitu mama. Mara ngapi umehudhuria ibadani Makambako kwa mtumishi?
Ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Ni mara yako ya kwanza na ndo siku hiyo hiyo ukapokea uponyaji. Hakika Mungu yu mwema sana.
Mungu ni mwema.
Una lipi la kusema pia? Watu wanatutazama, watu wanatusikiliza, kile ambacho umekiona kwa mtumishi wa Mungu Anthony Mkane.
Nimeona maombezi yake ni mazuri. Ana uponyaji mzuri sana. Kwa hiyo mtu akiwa na tatizo amuone huyo Anthony Mkane.
Ndiyo. Sadaka ya shukurani mchungaji amenipenyezea, amenisimulia. Ameniambia ulitoa hadi sadaka ya shukurani kwa kile tu ulichokiona kwa kwenye maisha yako Mungu amekutendea. Nini kilikusukuma ukaamua sasa nitoe tu sadaka ya shukurani?
Yaani moyo wangu ndio ulionisukuma kuwa nitoe sadaka ya shukurani.
Kama ni sadaka himu ndani nilikuwa nazo, lakini sikuona zimenisimamisha nikatembea. Zilikaa tu.